Na wao wanaitakidi kwamba hawana mola. Dunia yenyewe tu hiyo ilijitokeza kwa tayari wadudu hao, wanyama hao, watu ndio hao nao, masokwe, si manyani, manini manini. Ndio nakwambia asili ya mwanadamu alikuwa nyani bwana. Na hii dunia tu ilitokea tu. Sasa ilitokeaje? Tena nyingine wanazungumza vitu kama kweli vile. Hebu lete ule msahafu pale. Kila siku nakwambia nikiongea mniletee Qur'an hapa. Niamsikia. Changamka sasa. Anasimama. Tena nyingine wanazungumza maneno kama kweli. Wanasema dunia hii bwana kulitokea kama msuguano fulani na mvutano wa hewa fulani hivi, msuguano, alafu ikaja ikaasiana, ardhi ikawa chini, mbingu ikawa juu, tayari ukawa kuna aina fulani ya vitu vidogo vidogo nini, ndio ikaanza kupatikana wadudu, wanyama, watu nini. Ni uongo. Yaani kuna vitu ambavyo kwamba walivisoma ndani ya Qur'an wakashindwa kuvielewa. Ukisoma katika Suratul Anbiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala aelezea namna alivyoiumba hii dunia. Asema aliiumba ardhi alafu akaiumba dunia, lakini vikawa vitu vyote viko pamoja kabisa, tegemeza pamoja hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akaviachanisha. Sasa Allah, yani suratu Al-Anbiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza hayo maneno. Aya ngapi ile? Aya 30. Naam. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa makafiri, anna samawati wal arda, kwamba hizi mbingu na ardhi, kana taratqa, tulikuwa tumeziumba zimeshikana, fafataknahuma, kisha ndipo tukaziachanisha. Unaona, waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, kisha tukajalia kupitia maji ndiyo kiishi kila kiumbe hai. Afala yu'minun, hivi hawa watu bado hawaamini? Sasa waliposoma haya mambo kwenye Qur'ani wakaanza kuleta akili zao kwamba hakuna kitu bwana, hivi ni vitu vilivyo vyenyewe kutokea. Huo msuguano ulikuwa wapi? Nani kauleta kwa msuguano? Ndio siku moja Al-Imam ABUU HANIFA rahimahullah ta'ala akiwa anafanya munakasha na hao tahariyuna hao wanaosema dunia ilijifanya wenyewe, wanadamu walikuja wenyewe tu, wadudu, wanyama na nini. ABUU HANIFA akaweka mdahalo na wao sasa, lakini maal asaf mpaka uvuke bahari ndipo uende kule ng'ambo ya pili waliko wao. Kaambiwa aje mapema. ABUU HANIFA akachelewa kusudi kusudi tu, watu wamesubiri mpaka wamekata tamaa, waona huyu kashaogopa mdahalo huyu. Mara kurefu anaonekana yule anakuja na kimtumbwi chake mpaka akafika. Mbwa ABUU HANIFA, sisi tunavyokujua wewe alim, mwanazuoni, huzungumzi uongo wewe, lakini tunashangaa leo umekudanganya, unasema utakuja saa fulani, umechelewa mpaka saa hizi. Asema bwana wewe, si unajua tena mimi nilisubiri chombo cha kujia huku, kawa vyombo havipiti. Sasa pale pale nimetulia, mara nikaona mbao hizo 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 zikaja pa, mara nikaona misumari hiyo kamba, nikaona kamba hizo zimekuja zikajifunga hizo, mara mpaka likajitengeneza hivi ili jahazi hapa. Sasa ndipo nikapanda nikaja, kambwa bwana, haiwezekani bwana, jahazi kujitengeneze lenyewe, hata kutudanganya bwana ABUU HANIFA, hilo ni jambo haliwezekani. Akaambia basi kama jahazi haliwezi kujitengeneza.
Lenyewe, mbao zikajifunga zenyewe na kamba zikajileta zenyewe zikajifunga. Vipi dunia itaweza kujitengeneza yenyewe? Kabuli tu wale mabwana wakashikwa ni mjangao. Ni kweli kwamba dunia yenyewe tu ardhi ijitengeneze yenyewe, mbingu ijitengeneze yenyewe, mwanadamu ajitengeneze mwenyewe, mnyama mwenyewe, kila kitu chenyewe. Nani vipi bwana? Mimi msione nimechelewa bure bure, nitaka niwasimamishie hoja kama mlivyosema kwamba jahazi haliwezi kujitengeneza lenyewe, ndio hivyo hivyo dunia nayo pia haiwezi kujitengeneza yenyewe. Habari zikawa zimekwisha. Unaona,